Furaha ni kuwa na marafiki. Furaha ni kuspendi na marafiki. Furaha ni kupata unachotaka kwa wakati. Leo ni ahidi jambo. Atakayetazama mpaka mwisho wa hii hadithi ya maisha halisi ya raia wa dunia ya karne ya 20, aliyeponda maisha na kula bata na marafiki zake kwa zaidi ya miongo 8 kwa furaha, atakaa VIP siku nikifanya harusi yangu ili anione vizuri kwa ukaribu. Sitaki tuseme ni bahati, ila tu ni mipango ya Mungu dunia kushuhudia vipaji vyenye baraka nyingi sana vinavyokuja na neema zake, kisha huondoka na kuacha alama kubwa. Alama hizo hubaki kama tunu kwa vizazi vilivyobaki, vikitumiwa kama mfano bora kuwahi kutokea. Sasa miaka inakwenda, kumbukumbu zinapotea, lakini moyo hausahau. Moyo naanzaje kusahau wakati siku ya kwanza kumuona nilifurahi, nikacheka, kisha nikasema ama kwa hakika Mungu ni fundi. Wapo wengi wazuri wa zama zetu, lakini kwa zama zake alikuwa mtu bora sana. Alitokea kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa kimuhitaji. Ni baada ya sekeseke la vita ya kwanza ya dunia. Mwandaaji na msimuliaji wako naitwa William Rushwa. Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, sasa mnaweza kuketi. Hii ni simulizi fupi ya specialist wa kicheko Sir Charles Spencer Chaplin, maarufu kama Charlie Chaplin. Huyu ndiye mcheshi wa karne ya 20 aliyefanikiwa kuteka nyara mbavu na nyoyo za watu wengi kipindi cha Silver Screen. Alizaliwa mwaka 1888 mwezi wa 4 tarehe 16 siku ya Jumanne na kufariki Krismasi Disemba 25 siku ya Jumapili mwaka 1977 akiwa na umri wa miaka 88. Maisha yake yalifanyika baraka kwa watu wenye mawazo na mchoko wa utafutaji. Wazee na vijana walicheka bila vituo enzi zake. Kwa miaka yote hiyo aliyoishi, alikuwa mwigizaji na mtayarishaji filamu maarufu wa Kiingereza. Alikuwa maarufu sana katika kucheza filamu za vichekesho vya kimya kimya, filamu ambazo kila mwenye macho yanayoona alikuwa na uwezo kupata kilicho bora. Hakuna kuongea wala sauti, na bado watu wanacheka. What a wonderful talent. Charlie Chaplin kwa kipindi chote hicho aliigiza, akaongoza, akazipanga script na kuzisimamia filamu zote zilizokuwa zinamhusu yeye. Huyu ndo the Trump of the century mwenyewe, mtu na heshima zake duniani. The Trump ilikuwa ni brandi yake ya kuigiza, ikimaanisha binadamu mwenye heshima zake ambaye amevaa koti, suruali kubwa, viatu na kofia nyeusi, huku akichekesha watu. Ametengeneza zaidi ya filamu 81 tangu ajitose kwenye tasnia hii ya uigizaji, kuanzia ile ya Making a Living ya mwaka 1914 mpaka ile ya mwaka 1954 iliyoitwa A King in New York. Maisha yake yana vingi vya kujifunza, na huyu mwamba unaambiwa aliheshimu sana muda kuliko kitu chochote, mpaka akaamua kusema muda ni mwandishi mkuu na mara zote huandika mwisho mwema. Sir Charles Spencer Chaplin tumweke kwenye kundi la watu waliopoteza muda wao vizuri, tena kwa mafanikio makubwa. Kwa miaka 88 aliyoishi, Charlie Chaplin alituachia kauli bora nne ambazo tangu tuzifahamu tunaishi nazo vizuri tu, tunafarijiana nazo huko WhatsApp status, Instagram na Twitter. Kauli yake ya kwanza ni ile ya hakuna kitakachodumu milele, hata matatizo yetu yataisha. Hapa ninamkumbuka yule mchekeshaji wa Tanzania Ndaro wa Kigoma aliyetrendi na ule msemo wa havina muda, vina muda basi. Kauli ya pili ni ile iliyosema anapenda kutembea katika mvua kwa sababu hakuna anayeweza kuona machozi yangu. Hapa Chaplin alikuwa anasisitiza usiri wa mambo, wazungu wanaita privacy. Kauli kubwa ya tatu ya Charlie Chaplin ni ile ya siku tunayoipoteza sana katika maisha ni siku inayopita bila kucheka. Maisha ni mafupi sana brother. Ukipata nafasi ya kucheka we cheka tu, furahi na wenzako, gawana tabasamu na washikaji zako. Tuko nje ya muda wazee. Na mwisho kabisa ni ile kauli ya madaktari bora duniani ambao hutibu vizuri siku zote, ambao ni mwanga wa jua, muda wa kupumzika, mazoezi ya mwili, kula mlo kamili, kujiheshimu na marafiki. Kwa mujibu wa maelezo yake anasema, ukiyazingatia haya katika maisha yako yote utaishi maisha bora. Urithi mkubwa aliowahi kuiachia dunia ni pamoja na ile kauli yake, hakuna kiwango cha ukomo tutakachoacha kuteseka kifikra, isipokuwa mpaka pale tutakapotambua kitu gani tunataka tufikie kwa usahihi bora. Duniani kote tumekuwa pambanaji kwenye mashindano ambayo mwisho wa nyakati hatujui tunashindania nini. Tunapambania taji ambalo kivyovyote vile hatulihitaji na halina faida kwetu. Hapa Charlie Chaplin alikuwa anatufundisha namna njema ya kutunza usawa kati ya mawazo yetu na matendo yetu. Kilichofanya jamaa aonekane mwamba, fundi na talented, cha kwanza na kikubwa ni uwezo wake wa kufanya dunia icheke. Dunia ilihitaji mtu wa toleo lake baada ya vita ya kwanza dunia. Watu wote duniani kote walikuwa wamechoka kusikia matukio ya kusikitisha. Ufundi wake kidogo tu ulileta furaha kubwa kwa watu kibao. Ninavyosikia ila sina uhakika, ilipaswa uwe umetengenezwa kwa mawe au chuma ili kushindwa kucheka mbele ya specialist wa vicheko Sir Chaplin, vinginevyo mbavu kuachwa hoi ilikuwa lazima. Kama umewahi kusikia kuwa hakuna jipya chini ya jua, basi amini tu bila wasiwasi, kwa sababu wengi tunafanya vitu baada ya kuona fulani anafanya. Kwa nini nisiwe mimi? Ndo maswali tunajiuliza. Katika kijiji cha utandawazi unaruhusiwa kuiga na katika kijiji cha utandawazi unaruhusiwa kuiga cha mtu, lakini isiwe kila kitu. Wenzetu wanasema copy and customize. Huyu fundi mbunifu na mhamasishaji mzuri wa tabia zake na vichekesho vya kimya kimya nyakati zake hakujikuta tu hapo ghafla. Yeye pia alivutiwa na watangulizi wa sampuli yake, na kabla ya kuanza alianza kumkubali Mfransa Max Linder, fundi wa kucheza na jukwaa bila maneno mengi. Kupitia yeye Chaplin alijitosa kama maganda ya miwa jalalani. Mungu akabariki, akatoboa kiulaini, na kwa heshima ya Max Linder, Charlie Chaplin alitoa filamu moja heshima kwa Mfaransa huyo. Katika medani za siasa za kimataifa, Charlie Chaplin anatajwa kuwa miongoni mwa watu waliowaweka raia wa aina zote kwenye sahani moja. Walikutanika pamoja watu wa itikadi tofauti tofauti za kimtazamo, kidini, kisiasa, kielimu na taifa pia. Mbele ya runinga moja au ukumbi mmoja walikutanika wana kufurahi pamoja. Hivyo kwa hilo dunia inatambua mchango wake. Nyuma ya ubora wake na alama kubwa aliyoiacha kwenye kiwanda cha filamu Amerika na kuisaidia Hollywood husambaa duniani kote, Charlie Chaplin alibadili mitazamo ya vichekesho kutoka kuwa kitu cha kawaida tena kisichokuwa na mashiko mpaka kuwa sehemu muhimu ya muandaa stori za filamu kote duniani. Ndiyo sababu movie nyingi siku hizi zimejaa wachekeshaji kibao. Baada ya vita ya pili ya dunia, Amerika ilishuhudia sinema yenye maudhui ya karne kutoka kwa Sir Charles Spencer Chaplin. Sinema iliitwa Monsieur Verdoux, yani Sir au Mr. Verdoux, iliyofanyiwa production na kampuni la United Artists. Humo ndani walikuwemo kina Martha Raye, Isabel Ellison, Marilyn Nash, Robert Lewis na kichaa mwenyewe Madi Corey. Kwenye hii filamu iliyobeba maudhui ya kikatili kwa watu walioahidiwa donge, ile kauli ya ahadi ni deni iko humo. Itafute ujionee mwenyewe namna watu waliopoteza cheo wanavyokuwa na uchungu wa shubili. Mwamba French serial killer Henri Randu alivyotisha kama Daudi na Goliati. Waswahili wana msemo unaosema jasiri hasahau asili. Licha ya Charlie Chaplin kuishi Amerika, hakuwahi kubadili uraia wake wa Uingereza. Katika mahojiano maalum na waandishi wa habari akitolea ufafanuzi wa filamu ya Monsieur Verdoux baada ya kuuza sana Amerika mwaka 1947, aliwahi kuulizwa kwa nini wewe hujataka kuwa raia? Katika kujibu swali hili alisema, sioni sababu ya msingi ya mimi kubadili utaifa. Nyakati zote binafsi huwa najichukulia kama raia mwema wa dunia. Mwandishi wa habari alitupia swali hilo makusudi, lengo likiwa ni kutaka kujua msimamo wa kisiasa na kizalendo wa Charlie Chaplin. Huyu ndiye jamaa aliyekuwa akijiona Mswahili akiwa Amerika. Huyu ndiye jamaa aliyependa watu wote kwa utu wao. Hakutaka kuwagawa mashabiki zake kizembe. Hii kitaalamu inaitwa akili kubwa kwenye hatima ya maisha uliohangaikia kuyaweka sawa siku zote. Hakuishia hapo. Sehemu nyingine pia alinukuliwa akisema, ninajichukulia kama raia wa dunia na wa kimataifa, Ile kitu iko ni vile ilitokea tu nikajipata nimezaliwa London, Uingereza. Vinginevyo ingewezekana ikawa Bama au China na pengine Timbuktu. Hata hivyo ningeendelea kubaki nilivyo leo. Kinachotokea ni kuwa ninatunza utaifa wangu wa kwanza kwa sababu kuzaliwa kwangu huko sikupanga mimi na sioni faida ya msingi ya mimi kuwa hivyo. Lakini popote pale nitakapoishi nitaheshimu kanuni na sheria na taratibu kama raia wengine wa nchi hiyo. Jamaa hakupenda ubaguzi na kwa hili anadeserve nyota kibao na maua ya kila aina. Huyu alikuwa tunu ya dunia ya karne ya 20. Na hizi ndizo kurasa chache kati ya tabu kubwa la maisha ya mchekeshaji maarufu duniani, Sir Charles Spencer Chaplin, nilizochagua kushare na dunia. Furaha ni kuwa na marafiki, furaha ni kupata unachotaka kwa wakati. Rest in peace brother from another mother. Tuko huku kuishi kauli zako ndugu. Asante mtazamaji wa Tupo Media. Mwandaaji na msimuliaji wako naitwa William Arushwa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Mpaka wakati mwingine.